Tunaenda kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 5 kuanzia aya ile ya 2. Biblia inazungumza juu ya mtu ambaye alikuwa anaumwa miaka 38, ambaye alikuwa hawezi, amepooza, viungo vyake vyote vimeisha nguvu. Lakini katika lile eneo kulikuwa na birika, malaika walikuwa wanashuka, na kila malaika anapoyatibua yale maji, atakayewahi wa kwanza kuingia ndio alikuwa anapona. Yule mgonjwa anasema kwamba wakati mimi ninataka niingie, mwingine anakuja mbele yangu. Manake yule ambaye ana nguvu ya kuwahi akaingia kwenye ile birika ndiye wa kwanza kupona. Tukumbuke Biblia inasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Manake kama hauna nguvu huwezi kuuteka ufalme wa Mungu. Sasa hizi nguvu zinazozungumziwa, nguvu ya kwanza ni imani, imani katika Mungu. Lakini pia nguvu ya pili, kuomba na kufunga. Nguvu ya tatu ni mtu anayejitoa kwa ajili ya Bwana. Mtume Paulo alisema, itoeni miili yenu kuwa dhabihu safi na yenye kumpendeza Mungu. Manake unapofunga na kuomba, wewe ukawa mstari wa mbele kujitoa mbele za Mungu. Manake wewe ni sawasawa na yule ambaye amewahi kutumbukia kwenye ile birika na akapona ugonjwa wake, akapokea majibu ya maombi yake. Ni afadhali kujipendekeza kwa Mungu kuliko kujipendekeza kwa wanadamu. Ukijipendekeza kwa Mungu, Mungu hatakuacha, kwa sababu unajipendekeza kuifanya kazi yake, na kwa sababu unaifanya kazi yake, Yesu anasema yeye ni Mungu anayejishughulisha sana na mambo yetu sisi wanadamu. Ukijishughulisha na mambo ya kimungu, utampa nafasi Mungu kushughulika na mambo yako. Mathayo ile sura ya 10, utaona Yesu anawaita wanafunzi wake, anawaambia nendeni miji fulani na fulani, mkaihubiri Injili, mkaweke mikono juu ya wagonjwa watapata afya, mkakemee mapepo, watu wafunguliwe na vifungo mbalimbali. Wakati wale watu wameenda kwenye miji ambayo Yesu aliwaagiza, yeye Yesu alienda kwenye miji yao. Yaani ni sawasawa nikutume wewe, nikwambie nenda mjini ukaihubiri Injili. Wakati unaenda mjini kuihubiri Injili, mimi naenda mtaani kwako unakoishi, kwenye familia yako ilipo, naenda kudili na eneo lako wewe unaloishi. Ndicho Yesu alichokifanya. Kwa hiyo unapojitoa mwili kwa ajili ya kazi ya Bwana, unamfanya Mungu azidi kukutendea. Ndio maana nawaambiaga hata kwa hapa kanisani, kama kuna watu wamepangwa aidha kufanya usafi mahali hapa, alafu hawajaja, njoo ufanye usafi. Kwa nini? Lolote unalolifanya kwa utukufu wa Mungu haulifanyi kwa mwanadamu, unalifanya kwa Mungu. Mungu atusaidie sana. Nguvu nyingine ya nne ni swala la utoaji. Kumtolea Bwana sadaka mbalimbali na kumtolea Bwana zaka. Hao ndio watu wenye nguvu ambao Mungu anawazungumzia. Sasa tunaona lile eneo, jamii ya watu wengi walikuwa wanafika pale, lakini huyu mtu alikuwa anashindwa kila wakati anapojitahidi kusogea ili ajitupe kwenye yale maji, anakuta mwingine amekwisha ingia. Baadaye sasa anakuja anakutana na Yesu. Yesu anakuja kwa huyu mtu, anamuuliza swali hili, wataka kuwa mzima? Anaanza kujieleza, anajibu ya kwamba sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa. Na hapa ndipo Wakristo wa leo inatakiwa tujifunze. Mahali popote pale unapoulizwa kitu usielezee kama hujaambiwa ujieleze. Mungu atusaidie sana. Yaani unaulizwa swali hili, wewe unaanza kutoa maelezo wakati lilikuwa jibu ni ndio au hapana. Sasa huyu mtu kaulizwa unataka kuwa mzima? Ilibidi aseme ndio, nahitaji kuwa mzima. Akamwambia simama, jitwike godoro lako uende. Mtu anayeambiwa asimame, manake huyu mtu amelazwa chini, amelala chini, yuko chini, amekalishwa chini. Hakuna mtu anaweza akatembea akiwa amekaa. Hakuna mtu anaweza akatembea akiwa amelala. Inawezekana kwenye maisha yako kuna mambo unaona yakogo chini tu, yako chini, lakini leo Yesu anasema simama, jitwike godoro lako uende. Manake ni nini? Wewe ukishasimama ni rahisi kunyanyua chochote kwenye maisha yako, kwa sababu hiyo mamlaka, ile nguvu iliyokusimamisha itaweza kusimamisha na vingine kwenye maisha yako.
Leo hii unaweza ukamshauri aidha jirani yako, ndugu yako, mtoto wako, mtu awaye yote juu ya jambo fulani asikusikilize. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukamsimamisha mwingine ikiwa wewe bado hujasimama. Yaani mzinzi hawezi kumwambia mzinzi mwenzake aache uzinzi amrudie Bwana. Mlevi hawezi kumwambia mlevi mwenzake aache ulevi aokoke amrudie Bwana aingali yeye pia ni mlevi. Ni lazima kwanza yeye afanye maamuzi ya kuacha pombe na kumrudia Bwana, aache matendo mabaya amrudie Bwana, alafu ndio aweze kuwahubiria walevi wengine wamrudie Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu aliweza kuponya wagonjwa kwa sababu ndani yake kuna uzima. Na sisi pia huwezi kuweka mkono juu ya mtu wakati wewe ndani yako uzima hamna.
Amen.
Huwezi kuinua biashara yako wakati wewe mwenyewe umekalishwa chini. Ni lazima wewe kwanza uinuke ili biashara yako inuke, ili kazi yako inuke, ili elimu yako inuke, ili mifugo yako iweze kuwa mingi. Katika kila jambo unalolifanya linakuhitaji wewe. Amen.
Amen.
Sasa biashara zetu zinahitaji kunyanyuliwa, kazi zetu zinahitaji kunyanyuliwa, watoto wetu tunahitaji kuwainua, kuwasogeza mbele za Mungu. Elimu zetu tuziinue, tuzisogeze mbele za Mungu. Tunahitaji kwenda kukinyanyua kila kilichowekwa chini kwenye maisha yetu, iwe ni karama na vipawa, wewe ndio unayehusika kukinyanyua. Kwa kwanza ni lazima wewe unyanyuke, ndipo uweze kunyanyua na vingine, na ndipo uweze kunyanyua na wengine. Yule mtu baada ya kuinuka yeye akachukua na godoro lake akaliinua. Manake wakati yeye yuko chini na godoro lilikuwa chini zaidi. Wewe unapokuwa chini na jamii yako inakuwa chini zaidi. Kwa hiyo wewe ukiinuka utaweza kuinua jamii yako, ndugu zako, utaweza kuwafufua, utaweza kuwaita katika ufalme wa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.